Mambo vipi? Ni Alhamisi tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2024. Dirisha dogo la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya mwezi Januari linafungwa leo usiku saa 5 saa za England, sawia na saa 8 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Ingawa tusitarajie shughuli kubwa kufanyika leo usiku, na tumeshuhudia katika kipindi cha mwezi mzima timu zikiwa na ugumu katika kusajili wachezaji, hasa kutokana na sheria ambazo hivi sasa zimedhibitiwa za kudhibiti matumizi ya hela kwa timu kadhaa barani Ulaya. Na kabla ya kutupia jicho fununu ziko vipi hii leo, hebu tuangalie matukio ya jana katika mechi ambazo zilichezwa jana usiku. Ni kwamba Liverpool ilirejesha pengo la alama 5 kileleni mwa jedwali la EPL baada ya kuidhalilisha Chelsea mabao 4-1 katika uwanja wa Anfield. Wapo wachezaji ambao walishamiri, ingawa pia mchango mkubwa ulitokana na utepetevu wa klabu ya Chelsea, manake hawakuonyesha mchezo mzuri kabisa katika mechi hiyo. Kuna Diogo Jota ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali sasa hivi sasa, ikizingatiwa kwamba Mo Salah yuko nje kutokana na jeraha, amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi, alifungua ukurasa wa mabao hiyo jana. Yupo pia Darwin Núñez, ingawa hakufunga bao, lakini aliandikisha historia kuwa mchezaji wa kwanza kupiga chuma mara nne katika mechi moja katika soka nchini England ama EPL ukipenda. Na pia yupo Luis Diaz alifunga bao, Dominic Szoboszlai pia alifunga bao. Mchezaji ambaye nataka tumvulie kofia hii leo ni fullback wa Ireland Kaskazini, umri wa miaka 20 pekee, Conor Bradley, moto wa kuotea mbali, alifunga bao lake la kwanza tangu apewe nafasi na Jurgen Klopp hiyo jana, na pia kutoa assist mbili, ndiposa alituzwa mchezaji bora baada ya mechi hiyo kukamilika. Mabingwa wa EPL Manchester City pia nao walizidisha shinikizo kwa Liverpool baada ya kuitandika Burnley 3-1, walikuwa nyumbani Etihad. Habari njema ni kwamba mshambuliaji Erling Braut Haaland alipata nafasi jana kurejea kikosini baada ya kuuguza jeraha kwa wiki kadhaa. Julian Alvarez alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo, akiwa hiyo jana alikuwa anasherekea siku ya kuzaliwa, amegonga miaka 24 hivi sasa. Lakini mchezaji ambaye nataka tumtaje na pia tumvulie kofia upande wa Citizens si mwingine bali ni kiungo wa Ubelgiji Kevin De Bruyne. Jana alitoa assist ambayo inampandisha katika orodha ya wachezaji ambao wametoa assist nyingi katika historia ya ligi kuu ya soka nchini England. Orodha hiyo inaongozwa na winga wa zamani wa Manchester United Ryan Giggs, alitoa assist 162, anafuatwa na kiungo wa zamani wa Uhispania alichezea Arsenal pamoja na Chelsea EPL Cesc Fabregas, assist 111. Alafu Kevin De Bruyne nafasi ya tatu assist 104, anafuatwa na mshambuliaji wa zamani wa England Wayne Rooney waza assist 103. Frank Lampard mchezaji wa zamani wa Chelsea kiungo na pia wakati mmoja alikuwa kocha wa The Blues assist 102. Alafu anayefunga orodha hiyo ni Dennis Bergkamp mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Arsenal. Tottenham Hotspur ilitoka nyuma ikiwa nyumbani dhidi ya Brentford kupata ushindi wa mabao 3-2. Ingawa Brennan Johnson aliingia kipindi cha pili na kubadilisha mchezo, mchezaji ambaye nataka tumvulie kofia ni kiungo wa Uingereza James Maddison. Alirejea rasmi katika EPL kwa mara ya kwanza tangu kuuguza jeraha tangu mwezi Novemba, na alikuwa nguzo muhimu. Alianzisha kila shambulizi na alitoa tishio katika safu ya ulinzi ya Brentford kuisaidia Spurs kupata ushindi huo muhimu. Nako nchini Uhispania, klabu ya Barcelona ilipata ushindi bao 1-0 dhidi ya Osasuna. Mshambuliaji wa Brazil umri wa miaka 18 Vitor Roque akifungia Barca bao lake la kwanza tangu ajiunge na timu hiyo ya Uhispania kutoka Atletico Paranaense nchini Brazil. Na kwengineko ni kwamba Atletico de Madrid ilitandika Rayo Vallecano 2-1. Hebu sasa tuangalie fununu ziko vipi hii leo. Spurs ndiyo timu pekee miongoni mwa timu kubwa nchini England ambayo imekuwa na shughuli katika usajili. Walimsajili mshambuliaji wa Ujerumani Timo Werner kwa mkopo kutoka RB Leipzig nchini Ujerumani, na vilevile wakamsajili mlinzi kutoka Genoa Radu Dragusin. Na Ange Postecoglou jana alithibitisha kwamba huenda asirejee tena sokoni kabla dirisha la uhamisho kufungwa rasmi ili kusajili mchezaji. Spurs wamekuwa wakimmezea mate kiungo wa Uingereza Conor Gallagher kutoka Chelsea. The Blues walishikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 50 ili Kumwachilia. Spurs inaonekana kana kwamba hivi sasa hawatarejea tena darajani kutaka kumsajili, na Conor Gallagher atasalia katika klabu ya Chelsea angalau hivi sasa hadi pengine atakapoongeza mkataba. Vilevile Andoni Iraola, kocha wa Bournemouth, amethibitisha kwamba mshambuliaji wa Uingereza Dominic Solanke aliye na umri wa miaka 26 hataondoka katika uwanja wa Vitality mwezi Januari. Amekuwa akiwindwa na Spurs na walikuwa wako tayari kulipa takriban pauni milioni 50 ili kumsajili. Amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu, amecheka na wavu mara 12 katika EPL na ni watatu katika orodha ya wafungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini England, akiwa nyuma ya Erling Haaland mabao 14 na Mo Salah pia vilevile mabao 14. Kwa mashabiki ambao wanaulizia hatma ya mshambuliaji wa Ufaransa Karim Benzema, kumbuka dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka nchini Saudia lilifungwa jana siku ya Jumatano. Kwa hiyo hivi sasa Karim Benzema anasalia katika klabu ya Al Ittihad. Kumbuka kulikuwa na hali ya wasiwasi kuhusiana na mustakabali wake, ilisemekana kwamba ilikuwa karibu aondoke, huku Chelsea, Arsenal, Manchester United wakiwa tayari kumsajili kwa mkopo, lakini hivi sasa atasalia nchini Saudia. Kiungo wa Brazil Andre Santos aliye na umri wa miaka 19 anakaribia kujiunga na klabu ya Strasbourg nchini Ufaransa kutoka Chelsea kwa mkopo. Ni mchezaji ambaye alijiunga na Nottingham Forest kwa mkopo, lakini the Blues wakamrejesha darajani kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Forest. Kiungo wa Uhispania Bryan Zaragoza mwenye umri wa miaka 22 anajiunga na klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani kutoka Granada. Bavarians walikuwa wakamilisha usajili wake kisha ajiunge rasmi na timu hiyo mwezi Juni mwaka huu 2024, lakini hivi sasa kutokana na jeraha la Kingsley Coman ambaye huenda akawa nje kwa zaidi ya miezi 3, watalazimika kuziba pengo lake, ndiposa wamemsajili rasmi hivi sasa ajiunge na timu hiyo Allianz Arena. Klabu ya Fulham inapigia upato kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Albania Armando Broja aliye na umri wa miaka 22 kutoka Chelsea. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na vilabu kadhaa ikiwemo Wolverhampton Wanderers, lakini Fulham hivi sasa hawana budi ila kuziba pengo katika safu ya mashambulizi kutokana na jeraha la hamstring la mshambuliaji wa Mexico Raul Jimenez. Wananyundo West Ham United wanatarajiwa kuwaachilia wachezaji wawili hii leo. Wa kwanza ni winga wa Algeria Said Benrahma aliye na umri wa miaka 28, anatarajiwa kujiunga na klabu ya Olympique Lyon nchini Ufaransa kwa mkopo, kisha baadaye wafanye rasmi usajili wake mwisho wa msimu kwa zaidi ya euro milioni 15. Wa pili ni kiungo wa Uhispania Pablo Fornals aliye na umri wa miaka 27, anatarajiwa kujiunga na klabu ya Real Betis nchini Uhispania. Aidha, klabu ya Olympique Lyon pia inakamilisha usajili wa kiungo wa Ubelgiji Orel Mangala aliye na umri wa miaka 25 kutoka Nottingham Forest. Kiungo wa Ujerumani Mahmoud Dahoud aliye na umri wa miaka 28 anajiunga na klabu ya Stuttgart nchini Ujerumani kutoka Brighton and Hove Albion, hasa baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Roberto De Zerbi. Kumbuka alisajiliwa na Brighton mwanzoni mwa msimu huu kutoka klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani. Kwa upande wao, Brighton wanafanya mazungumzo na Spurs ili kuona kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa Uhispania Bryan Gil mwenye umri wa miaka 22. Wolverhampton Wanderers wamekamilisha usajili wa kiungo Noha Lemina mwenye umri wa miaka 18 kwa mkopo kutoka Paris Saint-Germain nchini Ufaransa. Noha Lemina ni kakake mdogo Mario Lemina ambaye ni kiungo wa Gabon anayechezea Wolves. Kiungo wa Uruguay Facundo Pellistri amejiunga na Granada nchini Uhispania kwa mkopo kutoka Manchester United. Na hatimaye fununu hii leo zinasema kwamba Jose Mourinho anaangalia kama kuna nafasi ya kurejea katika ukufunzi hivi karibuni baada ya kupigwa kalamu na klabu ya AS Roma mwezi uliopita. Jose Mourinho anamezea mate ukufunzi katika klabu yake ya zamani Manchester United, timu ambayo aliongoza kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2018 alipoisaidia kushinda kombe la Europa pamoja na dimba la Carabao kabla ya kupigwa kalamu. Vilevile inasemekana kwamba wakala wake Jorge Mendes anafanya mazungumzo na Barcelona kuona kama kuna uwezekano wa Jose Mourinho kuziba pengo la Xavi Hernandez atakapoondoka Barcelona mwisho wa msimu huu. Ikumbukwe kwamba mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Barcelona Deco anafahamiana sana na Jose Mourinho, manake alikuwa kocha wake mwaka 2004 alipoisaidia FC Porto kunyakua klabu bingwa barani Ulaya. Mwisho wa makala leo.